Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa utaratibu wa kupeperusha matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 hautavurugwa. Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amesema serikali imewekeza pakubwa katika usalama ili kudumisha uadilifu na uwazi katika uchaguzi mkuu.
Waziri wa Habari na Teknolojia Joe Mucheru amehakikishia taifa kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru na wa kuaminika. Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano na wamiliki wa kampuni za simu za rununu pamoja na baraza la wahariri wa habari, Mucheru alisema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha uadilifu na uwazi wa matokeo ya uchaguzi.
The security teams have worked very hard to ensure that we're protecting our network in those areas, and the MNOs have been working with us. So again, those places are covered. We also have directed that the networks, no more upgrades or improvements that we hold. This means people should not be digging up to bring cables and so on during this time, so that we minimize any network outage. Protecting the infrastructure, that is being done for the election already. So we have both the police and even KDF in certain areas, ensuring that those towers are protected.
Wakati huo huo, waziri huyo amehimiza vyombo vya habari kuwajibika na kuhakikisha vinachapisha habari za ukweli, huku akiendelea mbali hofu kuwa huenda huduma za mtandao zikatatizika.
And we will make sure that if there is any fake tallies, those are going to be dealt with. I think that is what is important. If it's not from IEBC, then of course it will be dealt with. If people are bringing in misinformation, fake news, if they are coming up with their own new news stations and so on, those will be dealt with. Because again, security in our country is paramount.
Kadhalika, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imewahakikishia Wakenya kwamba imeweka mikakati ya kuhakikisha hakuna yeyote atakayevuruga utumaji wa matokeo wakati wa uchaguzi wa tarehe 9. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Peter Ndegwa alisema kampuni hiyo iko tayari kutoa huduma za kikamilifu wakati wa mchakato wa uchaguzi inavyotakikana kisheria.
It is secure. And we have bank grade security because we drive a lot of M-Pesa. So I think that's all you should be aware, that no one can interfere with the content that's been transmitted when we are transmitting it to IEBC. We will play to the best of our ability. We have an infrastructure that is robust and one that cannot be interfered by people unless physically, in which case we'll address any physical interference, whether that's power or any other element. So I think that I just want to reassure you, we are a neutral party. We want the tallying, or rather, we want the transmission to happen in an appropriate way.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.